Mambo vipi? Karibu tena katika Duka Huru Podcast, na hapa leo nataka tupige story kidogo kuhusu masuala ya teknolojia na kiasi gani unaelewa kuhusu masuala ya teknolojia. Tunapozungumza technology, tunazungumza kuhusu mabadiliko ambayo wanadamu ndo wameyaleta, na mabadiliko haya ya kuanzia kwenye matumizi ya kila siku, matumizi ya usafirishaji, matumizi ya viwanda, matumizi ya kila kitu. Sasa wewe unaelewa kwa kiasi gani teknolojia? Na leo siko peke yangu, niko na brother yangu Yusuf. Karibu sana Yusuf.
Asante sana Brother Shams.
Mara nyingi sana nakuja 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 unanikwepa.
Ndiyo,
Leo umekuja hata kunywa maji hamna, tukae.
ndiyo, ndiyo.
Nimefurahi sana kuwa hapa na wewe.
Na mimi pia nimefurahi sana. Imetokea tu leo bana kufika, na kwa kuwa nimefika, ngoja tufanye ile jambo ambalo tuloazimia.
Sawa sana. Na mimi nilichopenda, mimi napendaga kitu kimoja ambacho hakina maandalizi kinakuwa kizuri sana.
Kweli eh?
Ni kitu ambacho hujaandaa kinakuwa kizuri.
Kinakuwa kizuri.
Lakini ukianza kuandaa mtakosa mada. Yusuf, wewe uko kwenye upande wa technology.
Ndiyo, ndiyo.
Specifically upande gani, ili tusaidie mtu ambaye anajifunza teknolojia aelewe kwenye upande gani specifically, upande wa matumizi, upande wa industrial, upande gani?
Kwa upande wa matumizi zaidi na marketing, kwa sababu sisi zaidi tunajihusisha na kutengeneza website, mifumo, social media management, huduma kama hizo ndo ambazo tunadili nazo pale Wasi Technologies.
Kwa mtazamo wako wewe, unahisi Tanzania au Afrika Mashariki kwa ujumla tunakuwa sana au hivyo hivyo?
Ndiyo. Tunakuwa hivyo hivyo, hatukui sana kwa sababu mpaka hivi leo tunasema kwamba nchi zingine kuna mapinduzi ya teknolojia AI, lakini mpaka hivi sasa Tanzania bado hatujaweza kuitumia AI effectively. Ni user mmoja mmoja tunatumia kwa ajili ya kuandikia document, kuandika CV na vitu kama hivyo, lakini matumizi yale hasa ya kutumia AI labda kufanya innovation bado hatujaanza kuyatumia.
Tulileta robot lakini likaja bungeni, au mbona unalipotezea?
Ndiyo. Kutengeneza kitu na kitu kufanya kazi ni vitu viwili tofauti.
Sasa.
Watu wengi sana tunakuwa tunavumbua vitu lakini havifanyi kazi mpaka later on huko. Kwa hiyo kuonyesha kitu, prototypes hizi zipo nyingi sana na hata vyuoni sasa hivi wanafanya sana.
Zipo.
Unasema vyuoni kuna vyuo ambavyo vinafundisha 3D printing, lakini ukisema 3D printers hapa Tanzania, application yake bado sijaiona kwangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo na vitu vingine pia tunavizungumzia na vipo na hata ukivigoogle utaviona, lakini utumiaji wake haupo practical kwa hapa kwetu bado. Tukizungumzia labda magari ya umeme ni vitu ambavyo vipo Tanzania moja moja, lakini hakuna labda sehemu ambapo unaweza ukachaji gari yako ya EV kwa hapa Tanzania. Ni kwamba ukiwa na chaji ni lazima nyumbani.
Yeah, kweli. Yeah.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tayari vishavumbuliwa na vipo, lakini kutumika kwake bado hakujaanza
Kweli ilitakiwa at least kuwa tuna na sisi tunaongeza urahisi wa teknolojia iweze kuevolve.
iweze kuevolve kwa hapa. Although nimeona katika sera ya Tanzania 2050 wameweka kama teknolojia ni kichocheo cha maendeleo kwa Tanzania. Kwa hiyo tunaamini tukifika huko mambo yatakuwa mazuri
Tuseme inshallah.
insha Allah.
Ni kitu gani ambacho kinazembewa na watu lakini kiupande wa teknolojia kina madhara makubwa sana? Kuna mtu mmoja alizungumza akasema tunakoenda baadaye kuna ile kama data center wenzetu wameweza kutengeneza kwamba si umeona sasa hivi unapata data zako zote zimekuwa stored na Google, zimekuwa stored labda na Apple, iCloud na kadhalika.
Ndiyo, ndiyo,
Kuna mtu akazungumza akasema itafika wakati kutalazimishwa ili access data zako lazima kuna masuala ya retina, kuna masuala sijui ya fingerprint na vitu kama vile.
ndiyo.
Hasa mimi natamani kujua kwenye upande wa technology ni vitu gani ambavyo vya kila siku tunafanya lakini ni madhara sana kwenye, au yana athari kubwa sana kwenye upande wa technology.
Okay. Vitu gani ambavyo tunafanya ambavyo ni madhara sana?
Vina madhara.
Okay, digital footprint naweza nikasema the way ambavyo tunaweka vitu vyetu kwenye labda digital platforms na cloud. Lazima tuelewe kwamba ni vitu ambavyo leo vipo, kesho vipo na kesho kutwa vipo na vitaendelea kuwepo. Sasa footprint gani unaacha kwamba Later on watu wakija wakipekua, labda let's say imefika labda 2070 na tayari umeshafariki, lakini watu wakiangalia data zako za nyuma ambazo ulikuwa umezihifadhi watakuta nini huko nyuma? Hicho ni kitu ambacho watu wengi tunakizembea, tunakuwa tunaposti vitu ambavyo kwenye mitandao ya kijamii, tunaposti vitu ambavyo hatujui madhara yake huko baadaye. Kwa mfano, kuna watu ambao wanatengeneza pages za watoto wao na wanaposti kila kitu kuhusiana na watoto wao. Mtoto wake ana miaka mingapi, mtoto wake labda ana mbwa, ule mbwa anaitwaje, shule anayosoma mtoto wake, mtoto wake anapenda wapi, anapenda kwenda wapi weekend na vitu kama hivyo. Utakuta mtu unaweza ukatizama peji ya mtoto wa mtu fulani, unaweza ukamjua A mpaka Z, na hii italeta athari kwenye masuala zima ya kidnapping na vitu vingine.
Ukaona maisha
Na huko mbeleni unamjengea wasifu gani mwanao. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatuna privacy kwenye masuala zima ya kutumia hii technology.
I see. Na ni kweli bwana.
Ni kwamba kila kitu tunakianika wazi, hatuna kuficha ficha. Kila kitu unaweza ukaingia ukakuta taarifa za mtu ambazo kwa kawaida usingeweza kuzijua, lakini anaziposti kwenye mitandao ya kijamii.
Mbaya sana.
Ndio.
I see. Na kweli bwana, na labda nikusisitize na wewe unayetazama hii digital footprint maanake ni vitu ambavyo unavifanya in a daily basis. Mfano kuna vitu ambavyo unavifanya kimojawapo kwenye teknolojia, sema watu hawakwambii. Mfano unavyovisit site ambazo sio salama. Mfano porn site nyingi sana zinakuwa zina viruses ambazo kuna virus ambao wako in classes, kuna Trojan viruses, kuna malware, kuna spyware, kuna viko vingi. Sasa wale wakija kuna virus inaweza kaingia kwenye simu yako au kompyuta yako. Kazi yake haikuonyeshi kama yupo. Kazi yake ni kuchukua data zako na kuzitransfer somewhere. Kwa hiyo kingine pia ni hicho cha kujiuliza maswali tu ukiwa haupo leo umekufa, au labda familia yako, mtoto wako, au Mungu amekuneemesha umepata hata wadhifa. Wewe bana umechaguliwa bana, utakuwa mwakilishi wa vijana, utakuwa waziri, utakuwa nani.
Ndio.
Sasa tunaangalia akaunti yako tunakuta vitu
Vitu ambavyo sio vizuri kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii.
kwenye mitandao ya kijamii. I say ni kweli sana.
Ndio, watu wengi tunaona mitandao ya kijamii ni ya kuweka kila kitu, tunaposti, tunaposti, lakini kuna vitu ambavyo lazima ukeep wewe mwenyewe private kwa ajili ya usalama wako, lakini pia ikitokea sasa umefariki, unaacha kumbukumbu gani kwa hao watu wengine.
Kweli kabisa. Tujitahidi kusote hapo.
Tujitahidi.
Nimependa sana hicho kitu. Madhara mengine ambayo vitu vingine tunavyopuuza lakini vina madhara.
Vitu vingine ambavyo tunapuuza kwenye kutumia, ndio.
Kutumia anything.
Ndio. Kuna masuala pia ya artificial intelligence ambapo kipindi hicho watu wengi tumekuja kuyajua kwa sababu hayakuanza leo, yalianza huko zamani, lakini sasa hivi ndio ambapo yamehit. Watu wengi sasa hivi tumekuwa tukilemaa kwa kutumia hizi artificial AI, ambapo mwisho wa siku akili zetu zinakuwa zinalemaa.
AI.
Ni kwamba kila mtu ukimuuliza kitu sasa hivi unakuta anaanza kutumia simu kwa ajili ya kusearch na kupata majibu.
Pata.
Kuna story fulani nilisikia, kuna mtu alikuwa anahadithia, alienda katika mji mtakatifu wa Maka wakati wanaenda kufanya ibada ya Hajj. Sasa kule Maka kuna maji yanaitwa maji ya Zamzam. Sasa imekuwa yakitolewa bure, lakini kuna wengine pia ambapo wanauza. Sasa kuna mtu alienda kuuliza swali kwamba haya maji mimi nataka niyachote niweze kuondoka nayo. Akaambiwa hapana, haya maji huwezi ukaondoka nayo. Kama unataka kuondoka nayo usiyachote, inabidi ukanunue. Kile chombo ambacho kilikuwa kimehifadhiwa yale maji yalikuwa ni chombo cha kigae ambacho kimetengenezwa na udongo. Sasa katika hadithi mbalimbali Mtume alikuwa anasema kwamba haifai, sallallahu alaihi wasallam, haifai ule mchanga wa Maka kutoka kwenda sehemu nyingine, usitoke yani kwenda sehemu nyingine.
Sasa.
Lakini yule mtu ambaye aliulizwa lile swali akasema ngoja niingie ChatGPT kwa ajili ya kuuliza hili swali nipate majibu kwamba je, inafaa hichi kitu? Kwa kuna vitu ambavyo tuna rely sana kwenye AI lakini havina majibu sahihi pia. Kwa mfano kama dini, Qur'ani yenyewe au vitabu vya hadithi havipo kwenye hizo AI ambazo tunakuwa tunatumia. Kwa hiyo sio kila majibu ni ya kweli, lakini pia Tusilemae kwa kila kitu kutaka kufanya kwa AI. Tumejaliwa akili na AI ni akili, lakini ni akili ambayo ni artificial. Kwa hiyo tutumie akili zetu wenyewe.
Zetu zinaweza kufikiria, zikapembua, zikauliza, zikadiscuss, lakini ile pale haiwezi kudiscuss.
Ndiyo,
Ni kweli bwana. Unajua kuna kitu kingine pia watu hawajui kuhusu AI.
ndiyo,
Kila kitu kinavyotengenezwa kwenye technology kinakuja na negative side na positive side. Kila kitu kama vile betri na negative na positive.
ndiyo, na positive.
AI ilivyotengenezwa ya kukupa majibu, imetengenezwa nyingine ya kuyachambua yale majibu. Kwa hiyo hata ukifanya mtihani ukatumia AI moja kwa moja, kuna AI nyingine kazi yake ni kuangalia majibu yako yana uhusiano na mwanadamu kwa asilimia ngapi. Hii itakwambia tu ina 70% human ama ina 10% human au 0% human. Kwa hiyo atasema tu majibu yote ni AI. Kwa hiyo kama uko shule usitupe degree ya AI kwa sababu utafelishwa mtihani. Kuna AI nyingine kazi yake ni kuangalia hii unachokiandika wewe umekikopi kutoka kwa AI asilimia ngapi. Kuna kitu nilikuwa nataka kusema Yusuf hapa kuhusu ulemavu wa kutokutumia akili zetu. Sisi wanadamu tumeambiwa mwanadamu ambaye amejitahidi kutumia akili ubongo wake sahihi ipasavyo katumia asilimia 0.2.
Ndiyo, ndiyo, ametumia kila siku.
Yaani hiyo ndo kila siku mimi na wewe na kila. Anasema ukijitahidi ukifika asilimia 4 una uwezo wa kuwa na majibu mengi kuliko ulionayo sasa hivi. Mwanadamu aliyojitahidi katumia akili yake ni asilimia 7, ambayo asilimia 7 ndo wametengeneza ndege hizo, mavitu yanaruka na nini na kadhalika. Kiumbe dunia nzima anayetumia akili yake walau asilimia 20 ni dolphin, ndo anatumia 20%.
Ndiyo, peke yake.
Hii ni takwimu tu, mtu anaweza kupata muda ka research. Sasa hivi na AI zimekuja. Imagine tulikuwa tunatumia asilimia 4 tunaishia, na tulikuwa tunajishughulisha zamani.
Ndiyo, 0.2 mpaka 4.
Sasa
Sasa hivi sasa ambapo hatujishughulishi kabisa, tuna rely AI on everything. Tunaingia kazini, lakini hakuna tena kuanza kufikiria namna gani ya kuandaa barua nzuri ambayo italeta tija au labda ni speech nzuri. Ni kwamba tuna rely tu na kuandikiwa kwenye na AI basi.
na maana kizazi kinachokuja tunatengeneza wapumbavu wengi.
Ndiyo, watu ambao sasa akili zao wanasema watu mbalimbali wanakuwa wanafanya research na wanaona kwamba watu ambao wanatumia AI uwezo wao wa kutumia akili yao unapungua. After some time unakuta unapungua kwa sababu kila kitu sasa unakuwa una rely na ile AI. Akili yako uwezo wake sasa unakuwa unapungua kwa sababu hauitumii, hauishughulishi. Ni kama unavyokuwa hutembei, mwisho wa siku unaona ugumu sasa kutembea na akili yako zile sensa mazo zako zinakuwa zinasahau sasa kutembea tena. Kwa hiyo inabidi tuzichangamshe akili zetu na tufikiri.
Yes. Unasema unavyozidi kuwa mpumbavu AI inazidi kujibu na hisi AI inazidi kuwa na akili, wewe unazidi kuwa kumbe haiwi na akili, wewe unazidi kuwa mpumbavu.
Inazidi kuwa na akili. Kwa mfano ni wewe ndo unazidi kuwa mpumbavu. ChatGPT sasa hivi jana imeanza kutumika ChatGPT 5, 5.0 ambapo tayari wameiboresha zaidi, lakini kadri wanavyozidi kuiboresha zaidi ndo unaona sasa vijana wengi au watu wengi sasa ndo tunazidi kuwa wapumbavu, kwa sababu tunazidi kurely nayo.
Kweli.
Tunaona sasa hivi ina code vizuri, inatengeneza image vizuri, inaandika speech vizuri, unaweza ukaiprompt ikakupa majibu kama binadamu sasa, na ukaifundisha kama mtoto wako. Lakini hatutaki kuzichangamsha akili zetu. Huo muda ambao tuna spend kwenye AI tungekuwa tunajifunza. Lakini pia sio mbaya, ina kama ulivyosema, ina advantage zake pia, inasaidia na kuharakisha kufanya process mbalimbali, inasaidia.
Yeah. Shughuli.
Lakini pia unajua hizi teknolojia zinavyokuja, kwa mfano kipindi cha zamani tulikuwa tunatumia farasi au punda, lakini yakaja magari, na kipindi kile labda unakuta meli zinakuwa zina steam engine kabla ya umeme sasa kuanza kuzoeleka. Kipindi hicho hamna umeme, ikaja umeme ulivyovumbuliwa.
Choma makaa mawe.
So kuna hata umeme una advantages zake na disadvantages zake.
Faida na hasara. Inategemea na matumizi yako wewe.
Zamani ilikuwa sasa, kwa sababu umeme ulikuwa hamna, unakuta Labda security sio nzuri sasa. Lakini umeme ulivyogunduliwa unakuta sasa hivi kuna electric fence. Kwa hiyo ni advantage, lakini pia disadvantage yake ni kwamba watu wanao uwezo sasa wa kuteza, sawa, aha, na mengine ambayo yanakuwa ni madhara ya Ndio.
Umeme. Yusufu, naamini digital inalipa.
Ndiyo, naamini digital inalipa.
Inalipa.
Na katika kitu ambacho bado mimi naendelea kuinsist, juzi Mwananchi walitoa data za matajiri wakubwa Tanzania 10 wakubwa. Wale ni matajiri, lakini watu wengi sana bado wanasita kuinvest moja kwa moja kwenye masuala zima ya teknolojia hapa Afrika. Utakuta matajiri wengi bado wanainvest kwenye zile zile normal business ambazo zipo. Ukizungumzia Aliko Dangote ameinvest kwenye masuala ya cement, viwanda na vitu vingine, lakini bado watu wengi wa Afrika wengi bado tunaogopa kuinvest kwenye masuala zima ya innovation.
Innovation.
Bado kuna startups nyingi hapa Tanzania, lakini sisi wenyewe wa Tanzania tunashindwa kuwasupport, tunashindwa kuzisupport hizo startup. Tunatarajia watu kutoka nje waje wazisupport hizo startup, na wao wanaamini kwamba digital inalipa, lakini sisi ambao tupo hapa ndani hatuamini kwamba digital inalipa.
Waje Hatuamini. Mi nataka nikuulize swali, iko very tricky, na kama utakuwa uncomfortable utaniambia. Kama unaamini digital imelipa, wewe tangu umeanza kuwa mwana digitali, mwana teknolojia, wewe imekulipa kwa kiasi kidogo, cha kati au kikubwa?
Ndiyo. Well, ni kiasi cha kati, naweza nikasema kiasi cha kati.
Kiasi cha kati. Kwa sababu unajua tunaambiwaga motivation, mtu anakuambia kilimo kinalipa, hajui shamba lina ukubwa gani.
Ndiyo, najui shamba.
Sasa mi nataka tusiwe wakulima wa hivyo, mi na wewe.
Ndiyo,
Tukisema digitali inalipa, tusimuongopee mtu. Na kurudia kwenye sentence yako, haya maudhui yataishi.
ndiyo, ndiyo, maudhui yataishi.
Tukiongopea hapa yataishi milele.
Kabisa, sahihi kabisa, maudhui yanaishi, na mimi naamini inalipa sana kwa sababu kutokana na experience yangu mimi mwenyewe toka ambapo nimeanza mpaka hivi leo, sidhani kama kuna labda another industry ambayo ningeweza labda kuwekeza, ambayo ningeweza kuemploy over 20 people wapo ambao wapo employed na vitu ambavyo tunafanya. Kwa hiyo naamini digital inalipa.
Nimependa sana hiyo.
Lakini pia manga wa family business kama Oasis Group of Companies ni ukiacha hii industry ya technology, tumeinvest pia kwenye biashara zingine ambapo ipo biashara ambayo inashindana kabisa na hii teknolojia ambayo ni health, ni biashara ya health, na unakuta revenue za upande huu wa teknolojia zinazidi hata hiyo ya health. So mimi naamini inalipa, inalipa.
Okay. Inalipa. Hiyo sasa, hilo ndo jibu, practical answer. Inalipa kwa sababu nitazame mimi, yani maanake ni mtazame inalipa. Mimi pia inalipa na naunga mkono kwa sababu mi sipendi kumtia mtu moyo kitu ambacho binafsi sifanyi. Mimi kama sijui udereva nitakwambia sijui, lakini kama najua nakwambia na digital inalipa ukiinvest. Lakini angalizo tu kama Yusuf alivyosema, tafuta mtu wa kukuguide. Teknolojia iko kubwa na ina uwezo wa kufanya chochote, lakini kuwa makini. Ina madhara makubwa, lakini pia inaweza ikafanya vitu vikubwa sana. Nakupa mfano, wengi mnasafiri, mnakuwa na kadi zenu hizi za benki, ATM card. Ile ATM card, ukiangalia ile ATM card, ukienda kwenye ATM machine ukiingiza, utaingiza ATM password. Lakini ile kadi nyuma kuna zile CVV, zile CVV naweza nika access upande wa online. Kaingia online nika access nikafanya manunuzi ya chochote. Kwa hiyo kuna ku dispose kadi zako ovyo ovyo, mtu akiona anachukua hela zako. Mbili, kuna ile kukata na kulipa. Kuwa makini sana kama ni saving account yako, usio unatembea na kadi kukatakata. Ukikata, kuna watu siku hizi wanaweza waka clone taarifa za kadi yako wakatumia vibaya. Kwa hiyo kuna madhara mengi sana kwenye digitali, kama umeme vile alivyokuwa anasema Yusuf. Unaweza ukapigwa shoti, unaweza ukachoma nyumba, lakini ukijua matumizi mazuri na sahihi unakuwa salama. Umesema kuhusu Oasis Group of Companies. Makampuni mangapi so far sasa hivi? Mimi najua shule, najua hospitali, najua technology. Kuna nyingine ambayo sijui?
Ndiyo, kuna chuo chetu ambacho kipo Unguja kinaitwa Soma IT, ambapo huko tunafundisha kozi mbalimbali za masuala ya teknolojia kuanzia graphic designing, web designing, computer basic, masuala ya AI and automation, data science.
Okay. Ah, ah, mm, mm, mm,
Sisi zaidi tumejikita kwenye masuala mazima ya teknoloji tu, kwa sababu tumelenga wale watu ambao sasa wanataka kufahamu hii teknolojia na waitumie vizuri.
mm, mm.
Na ethical hacking pia ipo, tunafundisha yote hayo masuala ya Bitcoin technologies zote tunafundisha.
Hebu nikuulize swali.
Lakini pia tuna Oasis Television ambayo ni channel yenye kulenga maudhui ya dini ya Kiislamu.
Ah, ah, wow.
Ndio,
Umesema kuhusu masomo ya teknolojia kuanzia digital currency na kadhalika, na wanafunzi kibao wanakujaga wananiambia nikasome wapi?
ndio,
Mimi huwa nawaambia vyuo viko, nendeni UD mkaangalie. Sasa kwa sababu umesema mwenyewe, hebu taja namba ya simu kama mtu atataka mfano kusoma, kwa sababu watu wanataka kujifunza, nataka nijifunze masuala ya cryptocurrency.
ndio.
Mimi sio mtaalamu wa cryptocurrency, sijui. Kwa hiyo nawaambiaga tu sijui nani anafundisha. I think tumepata maswali sana eh? Sijui mtu anafundisha, kwa sababu leo umekuja mwenyewe. Sasa wewe tutajie namba na mawasiliano ili just in case kuna watu wanataka kujifunza hivi vitu waelewe kuliko kudanganywa danganywa.
Ndiyo, kabla sijataja namba, pia hilo swala ambalo umekuwa umesema hapo ni sehemu gani nzuri ya kwenda kusomea.
Mm. Mm. Mm.
Sisi zaidi utofauti wetu na sehemu nyingine sio tu kwamba tunafundisha.
Mm.
Sisi tumelenga pia kuwatengenezea watu ajira, lakini pia kuwafanya pia wajiajiri.
Mm.
Kwa hiyo tuna makampuni mbalimbali. Kabla yani wewe unakuja chuoni kwetu, lakini sisi tunakuwa tunaongea na makampuni mengine ambayo tunayaona yanayohitaji.
Mm. Mm.
Kazi ambazo zinahusiana na mateknolojia zipo sana, na sehemu nyingine pia wanakuwa hawajui kama wanahitaji au wanao uwezo wa kumutilize huyo mtu ambaye labda amesomea kitu fulani, graphic design.
Mm. Mm. Mm.
So kuna makampuni ambayo tunaingia nayo mikataba kwa ajili ya kuassist wanafunzi wetu kwenye swala zima la internships, lakini pia mpaka kuwaajiri.
Mm.
Kwa mfano kozi yetu ya CCTV tunashirikiana na kampuni ambayo mwanafunzi akimaliza tu kusoma basi moja kwa moja anaenda kwenye ajira. Lakini pia mtaala wetu upo different kabisa.
Mm.
Mtaala wetu sisi upo tofauti kwamba tuna insist zaidi 60% ni practice. Huwezi ukamaliza chuoni kwetu bila ya kuwa na portfolio ya kazi zako.
Mm.
Ukiacha kufanya mtihani wa mwisho, sisi ni lazima ulete portfolio ya kazi zako. So if you are studying graphic designing, utatuletea kazi zako za graphic designing ambazo umefanya.
Mm. Mm.
Tunakuwa tunatoa assignments mbalimbali, so you will compile them and submit to your instructor, tuone kwamba kweli umefaidika na kile kitu ambacho tumesomesha.
Mm.
Tunapatikana Kiembe Samaki kwa Bakathiri. Kwa mawasiliano ni 0772 058899. Tunapatikana Unguja kwa Bakathiri pale,
Ngoja kwa Bakathiri.
ya Kiembe Samaki kwa Bakathiri.
Watu ambao mfano wako mikoani huko bara huko, yuko Mwanza, yuko Arusha, yuko Mbeya,
Ndiyo. Ya, tunafundisha pia online. Website yetu ni somait.ac.tz.
soma it.ac.tz.
ac.tz.
Sasa yale maswali kusema mwalimu, tunataka tukajifunze sijui, mmeshapata majibu. Mawasiliano ndo hayo, utapiga simu. Yusuf mwenyewe yuko pale, ni ana experience nzuri na pia ni mtu fulani atakuelekeza the right way ya kutumia hii digitali ili iwe ya faida isije kuwa hasara. Unaambiwa kadri tunavyozidi kukua na maisha yanavyozidi kuendelea kwenda mbele, ndo vile wanadamu tunapunguza lifespan, lakini pia tunapunguza kiwango cha nguvu katika miili yetu, fahamu, macho kuona, kila kitu kinachokitengeneza kinatuathiri sisi, kuanzia blue light za simu, blue light za TV, teknolojia ilivyo, AI zilivyo na kadhalika, zinatuattack sisi. Sasa usipopata the right guide, right mtu wa kukwambia fanya hivi, usifanye hivi, nenda hivi, lazima itakuwa ina madhara makubwa sana. Yusuf, una la kumalizia lolote?
Yeah.
Mimi nimeridhika kuzungumza na wewe, nimefurahi dakika chache, lakini nimepata mengi sana. Nimefurahi pia kwa sababu Tanzania nimesikia mnafundisha cryptocurrency. Mimi na katika kitu ambacho namba moja kinaongoza kutukana digitali ni cryptocurrency, kwa sababu wengi hawajui.
Ndiyo.
Akipata maarifa mafupi, yale yale maarifa hajaya practice kuona faida na hasara zake, anakuja kufundisha jamii. Kwa utakuta kuna lundo la watu linasema huyu kitu ni utapeli bwana, Lakini mimi najua matajiri wakubwa wote wamewekeza kwenye crypto, wote wameshanunua.
Wote wamewekeza.
Lakini sasa kwa sababu hatujapata watu sahihi, wameifanya ile fund imeonekana ya kitapeli sana. Lakini kwa sababu nyie mpo, I'm sure vitu vitakwenda sawa.
Ndiyo. Vitu vinaenda sawa. Vitu vitakwenda sawa sana tu.
Vitakwenda sawa.
Karibuni sana. Mimi labda ningesema watu wengi sana wanataka kufahamu haya masuala ya teknolojia au pengine wamesomea teknolojia. Kwa mfano kama hapo labda mimi na wewe tumeagree teknolojia inalipa. Wengine wanaweza kusema teknolojia hailipi. Teknolojia ni kitu ambacho kinakuwa bado. Hakipo vile stagnant kama ambavyo labda sehemu nyingine zipo hivyo. Teknolojia bado ni kitu ambacho kinakuwa. Jambo la muhimu kuzingatia ni kuwa updated.
Updated.
Hakikisha unakuwa updated. Vitu vinabadilika. Kwa mfano, mara nyingi sana mimi wakati nasoma kipindi hicho, wakati nasoma chuoni huko, tulisomeshwa Publisher, Microsoft Publisher. Kipindi hicho. Na ukizingatia sasa hivi hatuitumii tena, na wala sio kitu ambacho unaweza ukadesign kitu ambacho kikavutia watu kwa kipindi hichi. Zipo tools ambazo ni mpya, ni nzuri. Kwa jambo la kwanza la msingi ni kuwa updated on everything, kuwa updated. Brother Shamsi hapa Duka Huru anakuwa anafundisha masuala mbalimbali, especially ya digital marketing. Kwa jitahidi sana, if umesomea masuala ya sales, umesomea masuala ya marketing, kuwa updated, njoo kwenye class. Kama ulikuja kwenye class la mwaka jana, njoo kwenye class la mwaka huu, kwa sababu utaona vitu vya tofauti. Kwa muhimu sana kuwa updated. Kufanya kazi katika industry ya teknolojia kunahitaji all the time uwe na new information, kwa sababu kile kitu ambacho ulikuwa unakijua jana leo hakipo tena.
Kweli.
That's why sisi chuoni kwetu na hata mimi napenda kuongelea vitu ambavyo vipo latest zaidi, kwa sababu ukiongelea kitu ambacho ni cha mwaka uliopita tayari hakipo tena, kisha change. Hiyo ndo teknolojia ilivyo. Tunapozungumzia labda mwaka jana tu, pengine WhatsApp hawakuwa na baadhi ya features, hawakuwa na status ambayo inaenda mpaka dakika 1. Ilikuwa ni mwisho sekunde 30. Sasa hivi WhatsApp ni sekunde 60. Kuna vitu kama hivyo vidogo vidogo, lakini kama mtu ambaye unapenda teknolojia na unataka kustay kwenye hii game, Lazima uwe updated all the time.
Update ni lazima. Lazima, yeah.
Lazima uwe updated.
Ndio maana sisi tuko updated na tunaku update na wewe kile kidogo ambacho tulicho nacho. Mimi Yusuf nakushukuru sana, ni kwa sababu Tumeshaongea hapa, nimeridhika.
Asante sana.
Tunaweza kuenda kumaliza kikao chetu. Asante sana.
Ndiyo. Shukrani sana. Asante sana.
Upite tena.
Nitakuja tena kwa ajili ya maalum sasa hiyo. Nitakuja tena.
Sasa mimi kwa sababu anarudi Yusuf, niandikie maswali kwenye comment. Mpigieni simu ile aloweka pale, msumbue kuhusu maswala hayo ya kujifunza kuhusu technology. Alafu hayo maswali mnaandika yatasomwa na Agnes, yatawekwa, alafu tutakuja session nyingine na Yusuf, tutajibu moja moja sasa kupitia yale maswali.
Sawa sawa.
Basi mpaka wakati mwingine, usiache kulike, subscribe, share video hii na wengine pia wajifunze, lakini pia usiache kuendelea kufuatilia Duka Huru. Tunasema letsallwin.